Tayari.
Naam.
Tayari twende.
Uliza swali, rudi kwenye swali. Kata, rudi kwenye swali.
Kwenye swali ni kwamba wachezaji wetu wa zao wanafanya vizuri uwanjani kuliko wageni, lakini bado wageni thamani zao ni kubwa kuliko wazao. Nadhani shida iko wapi?
Shida kubwa ipo kwa wasimamizi. Alafu pia viongozi wenyewe wa Tanzania hawajui thamani ya wachezaji walionao. Kwa hiyo bado kuna shida kubwa sana. Nafikiri hao wanawasimamia, kwa mfano mtu anayemsimamia Dickson Job lazima ajue thamani yake. Mtu anayemsimamia Ibrahim Bacca lazima ajue thamani yake. Mtu anayemsimamia Zimbwe na Zimbwe juu Zimbwe huyo nani Mohamed Hussein lazima ajue thamani yake. Mtu anayemsimamia Kagoma lazima ajue thamani yake. Huwezi kumpeleka mtu sokoni bila kujua thamani yake. Kwa hiyo bado kuna shida katika usimamizi wa wachezaji. Bado viongozi na hao wasimamizi hawajui thamani na ubora wa wachezaji walionao. Wachezaji wetu ni wazuri mno na wana uwezo kuliko ni wageni, lakini unashangaa maisha yao, mishahara yao ni midogo kuliko ni wageni. Wageni wana pesa nyingi mno, mpaka unashangaa na watu wanapata pesa hawana uwezo huo, na wengine hawachezi. Lakini hao wachezaji nakutajia wanacheza kila siku, lakini maisha yao ni mabovu. Sio mabovu, ni maisha yao ni ya kawaida kiasi ambacho hayalingani na thamani yao ya uwanjani. Umeelewa? Tanzania wengi wana uwezo mkubwa. Lakini sasa tunawafanyaje hao wachezaji wetu na wao wawe na maisha mazuri kama wengine, na wao wafurahie ligi yao, watamani kubakia katika timu zao? Lazima wasimamizi wao warudi tena katika mikataba yao. Mikataba yao bado inawabana kwa sababu wametoka katika mazingira yalikuwa ni magumu, lakini sasa ligi ishafunguka. Leo ligi yetu ni nafasi ya 6 Afrika, ni ligi kubwa mno. Kwa hiyo iendane na ukubwa wa wachezaji wetu. Kwa nini wanabakia nyuma afu wanakuja wageni wanachukua pesa nyingi, wao wanabakia? Lazima na wao waangaliwe, tunafanyaje na wenyewe warudi katika hali ya kawaida kama wageni. Ya Simba nimeangalia mechi yao dakika zote 90 nimeziona, lakini naona timu bado ina struggle, ila nimependa tu upande wa defense line, goalkeeper mpaka namba 6 hapa wanacheza vizuri sana, lakini kuanzia namba 6 mpaka umaliziaji kule bado utengenezaji wa nafasi ni mdogo, ni hafifu. Ya nafasi zinapatikana sio za kutengeneza, zinakuja tu mtu kapiga cross kaikuta au mtu kakimbia nao kaingia nao, lakini hauoni mipango. Yani hakuna mtu anaweza kwenda kuiamua game. Hawana mtu ambaye ni coordination, yani mtu anayekaa labda namba 8 au namba 10 ambaye anaweza akatengeneza nafasi kwa wa striker. Striker anapata mipira migumu sana. Hatuoni striker apata nafasi ya kwanza kakosa, akapata ya pili kakosa, ya tatu kakosa nongo. Hicho kitu hatukioni. Tunaona watu wanakimbia, tunazunguka. Yani timu bado haijajipata.
Watu mashabiki wa Simba wengi wanafurahishwa na kiwango cha Deborah Fernandez katika mechi ambazo umemuona, unadhani anaweza akaisaidia Simba katika eneo la katikati?
Deborah Fernandez ni mchezaji mzuri, lakini bado Simba kuna wachezaji wazawa ni wazuri kuliko Deborah. Ni ukiniambia nichague Deborah na Mzamiru, nitamchagua Mzamiru kwa sababu anakuofa vitu vingi kuliko Deborah. Deborah haiondoi timu kwa haraka chini. Anacheza square pass. One touch, one touch, two touch, lakini timu haiondoki. Sijaona mpira anapiga mpira inaivua inaipasua barriers zile, labda tuseme inaipasua kuta tatu au mbili za upinzani. Sijaona pasi hata moja. Kwa hiyo bado naona mchezaji wa kawaida tu. Hata pia eneo analocheza na aina ya uchezaji wake pia bado haijakaa sawa. Timu inakuwa nzito kutoka chini. Na mimi kitu cha msingi, hakuna ubaya wowote kwa wachezaji wageni kulipwa vizuri, lakini bado pia sisi tunahitaji kupiga polish au kuboresha mikataba ya wachezaji wetu ambao ni wazawa. Wapo wachezaji wazawa ambao wanafanya vizuri sana sana. Nitakupa mfano labda Mohamed Hussein ni strong, talented, yani anafanya kila kitu uwanjani, lakini bado huwezi kuona, unaona kuna tofauti kati ya mikataba yake na maisha yake, uwezo wake na maisha yake. Mfano Ibrahim Bacca, Dickson Job ni wachezaji ambao unaona kabisa hawa ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, na bado pia kuna wageni hawashindi wao, lakini tunashangaa upande wa mikataba yao haiwi minono kama ya wageni, na sisi tumekuwa tumelewa kidogo tu. Ukisikia huyu katoka sehemu fulani ni mgeni, basi ni bora kuliko na kutoka. Hapana, mimi naamini wapo wachezaji wengi sana wazawa ni wabora na ni wazuri kuliko hata wageni. Kwa hiyo kitu chofanya nafikiri tushauri TFF waangalie utaratibu gani wa kutumia kwa wachezaji wazawa, watafanya vipi ili na wao wawe na maslahi zaidi ya hao wageni, au wawe the same, wawe sawa kulingana na uwezo wao unapoonekana uwanjani.